Kwa nini nilisema ya kwamba nitafundisha jinsi ya kuepukana na maroho ya giza? Kwa sababu tumekuwa tunafanya kazi ya ukombozi hapa kanisa hili kwa muda. Tumekuwa tunaombea watu deliverance, na wengi wamesaidika, wengi wamesaidika sana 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 kupitia kwa maombi yale tumekuwa tukiombea watu hapa ndani, wa hapa ndani na hata wale wa nje. Lakini Waswahili wanasema afadhali kupewa nyavu kuliko kupewa samaki. Ukipewa nyavu ya kwenda kuvua samaki unasaidika zaidi kuliko kupewa ile samaki ambao utakula na kesho utakuwa hauna nyingine. Lakini ukiwa na ndoano, ukiwa na nyavu, unaweza kuendea samaki zako ukapata ukala. Na sisi ambao ni Wakristo tuko katika vita, vita vikali. Tuko katika vita vikali sana sana sana. Na vita yoyote ambayo inapiganwa, yule ambaye anakuwa na advantage ni yule ambaye anaelewa adui wake, vile ambavyo anapanga vita vyake, ile njia anapitia, zile zana anatumia, anakuwa hapo mbali. Na hiyo ndio sababu ambao Israeli ilikuwa inashinda vita na Wasiria. Walikuwa wanashinda kwa sababu gani? Kwa sababu walikuwa na mtumishi wa Mungu Elisha, ambaye alikuwa anajua wakikutana, wakikaa kikao cha wanajeshi, wakipanga zile mbinu watatumia, yeye alikuwa anawasikiliza akiwapa roho, na alikuwa anapelekea mfalme wa Israeli, anaelewa. Ukijua siri za adui wako, wewe hata kama ni mdogo, hata kama hauna uwezo kama yeye, hata kama uwezo wako ni kidogo kabisa, unamshinda nguvu. Kwa sababu gani? Kwa sababu unajua ile njia anapitia, unajua zile tactics ambazo anatumia. Na kwa sababu sisi wenyewe tuko vitani, na vita vyetu, maandiko inasema katika Waefeso 6 ya kwamba sio vita vya nyama na damu za mwili, ni vita vya kiroho. Tunapigana na adui ambaye kawaida hatumuoni na macho yetu, lakini yuko anaishi na ni adui ambaye anajua vita. Amekuwa akipigana vita tangu alipofukuzwa kule mbinguni, kabla hatujazaliwa, kabla hatuja kuweko, alikuwa bado anapigana vita. Na kwa sababu ya hiyo ako na ujuzi wa kupigana, ako na ujuzi sana wa kupigana, na ako na zana zake ambazo anazitumia, ako na zana ambazo anazitumia za kutufikia, za kutuangamiza, ako nazo. Na katika vita, vita vikianza, huwa kuna kama baina ya nchi mbili, kuna wale raia wa hiyo nchi huwa pia wako vitani. Nchi ikienda kwa vita inaenda kikamilifu, wale ambao hata wale ambao hawako ndani ya vita bado wako vitani, lakini kuna wale ambao wako mstari wa mbele, wale ambao ni maaskari, wanajeshi wako pale mbele wakipigana vita. Sasa wale huwa ni targets ya kila kitu ambacho kinaendelea pale frontline ya vita, wako pale na wako katika offensive na wako katika defensive. Sijui kama umenipata hapo. Wanaweza kuwataka ama wanaweza kuwatakiwa. Na sisi ambao ni Wakristo hatuko raia wa kawaida, hatuko kule vijijini tukisikia vita inaendelea pengine kule Kajiado, tuko hapo hiyo Kajiado hiyo ambao inapiganwa, na tukiwa pale tunaweza kuwa katika upande wa defense ya kukinga zile ambazo zinarushwa ama kuweza kurusha sisi wenyewe. Tunaweza kuwa offensive, tunaweza kuwa offensive ama tunaweza kuwa defensive. Na kile ambacho ninataka kufundisha ni kitu cha kutusaidia kuwa defensive, kukinga maroho yale ambao ni ya giza, yale ambao yanarushwa na adui. Shetani kila wakati ni offender. Offender ni yule mtu ambaye Anakuwa offensive kila wakati, yaani yeye ni wa kupigana, ni wa kupigana, angojei sababu, anataka tu aone mlango, na akiona mlango anapenya, anaingia, kwa sababu yeye ni offender. Yeye ni kila wakati ako upande wa offensive, ako katika kuataka, yeye ni ataka kila wakati. Haleluya, ataka kila wakati. Ukicheza mpira, wale vijana wamecheza mpira hapa wanajua, wewe ukiwa ni striker, hata ukiletewa ukiwa katika kule katikati ya uwanja mpira unakuwa expected uende ukafunge, kwa sababu wewe ni mtu wa kufunga mabao, wewe ni wa kufunga mabao. Kwa hivyo hata ukiletewa ukiwa kule, hata ukiwa kule kwa ile goli nyingine, mpira upitishwe pasi kwako, wewe unajulikana. Ukipata hiyo unastahili kwenda na kwenda kufunga. Na kwa sababu ya hiyo, sisi ambao ni watoto wa Mungu tuko na adui, na adui ambaye anaitwa Shetani. Kazi yake, maandiko inasema hivi, ukisoma katika kitabu cha Yohana 10:10, kazi yake ni kuua, ni kuiba, kuua na kuharibu. Hiyo ndio kazi yake. Hiyo ndio kazi ambayo anafanya, na anafanya kinyume na watu wa Mungu. Watu wa Mungu ndio watu ambao anawapenda sana, kwa sababu akikamata mtu wa Mungu anamudirei, akikamata mtu wa Mungu anamuua kiroho, kamata mtu wa Mungu anaondoa adui, anaondoa adui katika maisha, katika wakati wake. Nataka tusome maandiko sehemu mbili, Hosea 4:6 na pia Yohana 10:10. Hizo ndio sehemu nataka nisome kwa kifupi, na Bwana atatubariki. Hosea 4 mstari wa 6 na Yohana 10:10. John chapter 10 verse 10, Hosea chapter 4 verse 6. Maandiko inasema katika Hosea 4:6 ya kwamba my people perish for lack of knowledge and ignorance, ya kwamba wakati ambapo mambo ya vita vinakuja, vita vya kiroho, spiritual warfare, hawaelewi, hawezi kuelewa kile ambacho kinaendelea. Ingine ambao iko katika Yohana 10:10 ambao tumetaja ni ile ya mwizi haji ila kuiba, kuchinja na kuharibu. Hizo ndio kazi ambazo anafanya adui, na maandiko inasema ila mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe na uzima teletele. Hivyo ndivyo maandiko inasema, na nataka tuelewe kwa moja kwa moja ya kwamba sisi ambao tunakuwa na shida sana sana kufahamiwa na maroho ya giza ni kwa sababu ya kukosa kuelewa zile mbinu ambazo anatumia. Kuna sehemu ya maandiko inatuhimiza tukaweze kuelewa mbinu za shetani, tukaelewe mbinu za shetani zile ambazo anatumia ili kuweza kutufikia. Na Bwana atusaidie katika mafundisho haya tukaweze kuelewa, kwa sababu ukijua mahali ambao adui anapitia, mahali ambapo unafungua mlango anaingia, ama mahali ambapo unaweza kufungua mlango adui akaingia katika maisha yako, inaweza kuwa ni shida kubwa. Naona wengi wenu ambao wako hapa hatukuwa na wao wakati nilifanya haya mafundisho. Nafikiri nilifanya mwaka wa 2018 ndio nilifundisha zile njia ambazo ama milango ambao shetani anapitia kuingia katika maisha yetu. Kwa hivyo niko na mambo ambayo ni 13 ambao nitazungumzia, Bwana akiniwezesha kwa kirefu kaweza kuelewa ili tuwe na kinga ya kutusaidia. Jambo la kwanza, pepo ni nini? Pepo, najua lazima uelewe pepo ni nini, kwa sababu wakati mwingine hata watu tunawaita mapepo. Ukisumbuliwa na mtu unamwambia wewe ni pepo tu, toka hapa nenda. Pepo hayuko namna hiyo. Pepo ni maroho ambao hayana mwili, ni maroho mabaya ambao hayana mwili, lakini huwa yanatafuta mwili yakae ndani.
Yanapenda kukaa kwa mili ya watu, kucontrol watu wakiwa ndani. Wanakaa pia kwa wanyama, wanakaa kwa wanyama, wanakaa kwa wanyama. Unaweza kuwa wale ambao wamekuwa walishaji ama earth boy. Wakati ambapo tulikuwa vijana wadogo, tulikuwa na ng'ombe tunapeleka kwa hapa. Hii ilikuwa ni sehemu yote, hii ilikuwa ni uwanja ambao ulikuwa una manyumba, na tulikuwa na ng'ombe, tulikuwa tunatoa asubuhi tunapeleka zinakula huku, na jioni tunapeleka, mchana tunapeleka pale kwa mto zinakunywa maji, na tunashinda nazo mpaka jioni. Na tulikuwa tunawajua, tulikuwa tunajua wengine wakorofi, wengine wakorofi, wengine waizi hapo hapo katika hiyo kusanyiko, wengine ambao ni wavivu tu, yaani wako na maroho tofauti. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna maroho yanatumia wanyama. Kuna wakati tulikuwa tunasikia kuna mapaka ya sehemu fulani ya nchi yetu huwezi kuyapiga ovyo ovyo, kwa sababu yanaweza kukuongelesha. Mapaka pia kwanza wanapenda mapaka sana. Mapepo wanapenda mapaka kwa sababu mapaka nao wako na easy access ya watu. Paka anaweza kuja akalala hata na wewe hapo kitandani. Na kwa sababu ya hiyo mapepo anapenda paka kwa sababu anaweza kukuja akaingia. Saa ingine wanaweza kuingia kwa dogi au tunawaita mad dogs na vitu vya kila aina, wanapagawa hata nguo. Naenda unanunua nguo dukani na imepagawa tayari. Unaenda unanunua vitu dukani unaleta nyumbani na tayari wamejiattach kwa hizo vitu, kwa sababu destination wanajua ni boma ya mtu, na wakiingia kwa ile boma basi wanakuwa na nafasi sasa ya kupenya, kuingia pengine kwa watoto, kuingia kwa wanyama na kusumbua. Wengine wanaweza sumbua wakiwa kwa hiyo picha iko hapo kwa nyumba yako, na huwa ni kitu wanafanya, si kitu ambacho hakifanyiki. Ni mambo ambao tumeona ukifanya deliverance na kuombea mtu, unaombea, Roho anakuambia ya kwamba kuna ile pete amevaa hapo, ndio nguvu zinatoka. Ile chain, kule tu vitu wasichana wanapenda kuvaa huko kwa mikono kwa Kimasai. Saa ingine unakuta wako hapo. Saa ingine kuna mkanda shipi ambao wasichana, si wasichana na wamama wamejifunga huko kiunoni. Unakuta hizo ziko na shida, ziko na shida na zilitengenezwa ziwe na shida. Aliyezitengeneza anajua. Saa ingine inaweza kuwa ni belt tu ya mzee amejiatachi hapo kutoka madukani, kwa sababu yeye ana mwili, lakini anajua njia ya rahisi kufikia mwanadamu ni mwili. Na hivyo ndivyo alifanya kule katika shamba ya Edeni. Alitafuta tu yule mama akapenya ndani ya maisha ya mwanadamu, na kutoka hapo akawa na access ya kukaa katika maisha ya wanadamu. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ni pepo na yeye anapenda kukaa na watu. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ako na kusudi, na kusudi lake ndio hilo ambao liko katika kitabu hicho cha Yohana 10:10, ya kwamba kusudi la pepo, kazi ya shetani ni kazi ya kuharibu, ni kazi ya kuua, ni kazi ya kuiba. Anaiba kile uko nacho, anaiba kile ambacho uko nacho, anakuua kiroho na anarudi anaharibu hata kile ambacho umebakia ama kimebakia katika maisha yako. Tumekuwa tukisema hivi, tumekuwa tukisema ya kwamba matajiri huenda na utajiri wao, matajiri wanaenda na utajiri wao, lakini haiko hivyo kwa maandiko. Maandiko inasema kwamba mwenye haki ataachia watoto wake urithi, watarithi kutoka kwa kazi yake na wasaidike katika maisha yao. Lakini tumeona watu wakiondoka, mali yao pia inaisha pamoja na wao. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna adui ambaye pengine alisaidia, alihusika, alipewa nafasi akaingia katika boma na katika ile mali na katika ile biashara, na kwa sababu yule ambaye chombo kile ambacho amekuwa akitumia ama kile ambacho kimekuwa kinakaa ndani yake kimeondoka, Kimeondoka, kimeenda. Sasa kwa sababu kimeenda na anatoka, na kwa sababu ametoka, ule usaidizi ambao amekuwa ukipatikana wa ile mali haiko tena, kwa sababu ameondoka. Mapepo huwa yanahama yakiwa mwili umekufa, mapepo yanatoka, yanaweza kuingia kwa mtu ambaye amegusa ama amekaribia ile maiti. Kwa hivyo mnastahili kuwa waangalifu sana. Najua kuna desturi ambayo si ya kiungu, ati ya kupitia hivi unaangalia maiti, unapitia kando hivi unaangalia. Sasa unaangalia, unataka kujua nini? Na unamjua si mtu ambaye ametoka. Mtu akiletwa usikie fulani alienda ng'ambo na amefia huko na sasa amekuja akiwa amekufa, unaweza kuangalia pengine alikuwaje kabla hajakufa. Lakini mtu mnashinda tunaye hapo, ati babu yako amekufa, ndugu yako amekufa, na unapitia hapo unaangalia hivi, unaangalia, unaangalia. Sasa sijui unaangalia nini. Haleluya, haleluya. Kuna adui anaweza kuwa hapo ndani akasema nimepata home nyingine, nimepata home hapa. Haleluya. Home nyingine. Elisa tulikuwa naye, kuna kanisa tulikuwa tuna hudumu huko Kwale huko sehemu inaitwa nini? Mwamivi. Mwamivi. Huko kulikuwa na vituko. Unaenda hii deliverance tumefanya, ametutumia kwa mambo ya deliverance kwa muda mrefu. Tunaenda Jumapili tunakuta mshirika hayuko na tunaambiwa ako kule kwa mabonde, hana nguo, ako huko ameshikwa, amekuwa wazimu. Msichana mmoja tulimpata huko baada ya ibada, tukaenda huko tukamtoa huko kwa mabonde huko chini kabisa huko. Shida ilikuwa ni nini? Alienda akagusa mwili wa mtu alikuwa amekufa. Ile wakati unajua wengine wanaoshia tu hapo home, akagusa mara moja, akafanya nini? Akapagawa na mapepo, akampeleka huko kwa mabonde akitaka kumaliza. Na hizi ndio vita ambavyo tunakuwa nazo, tunapigana kwa nini? Na ni lazima tukatafuta kuelewa jinsi ambavyo tunaweza kukinga ama kukaa tukiwa tumefunga milango ile ambayo adui anaweza kupitia, kwa sababu shetani akiingia katika maisha yako, maroho ya giza akiingia ndani yako, siri yao ni kuingia. Akiingia tu anaweza fanya lolote, anaweza kufanya, kwa sababu hakuna pepo mzuri. Siwahi danganywa na mtu, kuna pepo mzuri hadi wakuleta mali nyumbani. No, wewe ndio chakula chake. Haleluya, haleluya. Kuna pepo mzuri. Kazi ya pepo ni hiyo, ni kazi ya kuiba, kuua na kuharibu. Hana kazi nyingine anafanya. Ile ingine yote ni udanganyifu, udanganyifu ambao unafanyika. Na ile ingine ambayo inafanyika ni uchawi, mambo ya uchawi inafanyika, na watu wanadanganywa, na anakaa namna hiyo siku zote, anakaa akingojea ile gari ambayo aliahidiwa, anangojea ile shamba aliahidiwa, anangoja anangoja mpaka anashikwa na magonjwa na yeye mwenyewe anakufa, anakuwa chakula cha hao maadui. Kwa sababu gani? Hakuna pepo mzuri. Haleluya! Kazi ya shetani haitakuwa ni ya msaada kwa mwanadamu, hatawahi tendea mwanadamu jambo lolote ambao ni zuri. Na hizi ndio mbinu ambazo shetani anatumia kuleta udanganyifu kwa watu, kukwambia wewe anza kuabudu hii, anza kufanya hii, anza kufanya hii, utapata mali nyingi, utapata nyumba, manyumba, utapata hii, utapata hii na ile nyingine. Haiko hivyo, haiko hivyo, haiko hivyo. Sidanganye na mtu, haiko hivyo, haiko hivyo, wewe utaangamia. Haleluya! Hata akikupatia atakuja achukue, atakuja achukue, kwa sababu kazi yake ni kuiba, kuua na kuharibu. Haleluya! Mlango wa kwanza ambao adui anatumia, mlango wa kwanza ambao adui anatumia ni mlango wa dhambi, mlango wa dhambi, mlango wa dhambi, mlango wa dhambi ndio adui anatumia, mlango wa dhambi. Yaani ukitenda tu dhambi, ukitenda dhambi unafungua mlango ambao shetani anaweza kuingia katika maisha yako. Unaweza kupagawa na mapepo katika dhambi.
Ndani ya dhambi, ukitenda dhambi, kwa sababu ukitenda dhambi ile, unajua watoto, kuna watoto wakizaliwa kuna madawa wanadungwa, inaitwa immunization. Mtoto anaenda anadungwa sindano ya measles, anadungwa sindano ya inaitwa nini ile ya miguu kupooza, anadungwa masindano fulani. Kuna immunization inafanyika kwa mtoto ili isije kampata, yaani awe na immunity ya kwamba hatapatikana na hiyo magonjwa, hata yakimpata kwa bahati mbaya hayatakuwa yako na nguvu. Anapata hizo madawa, na akikosa kupata hizo madawa huwa anaweza kupata hayo magonjwa na anaweza pia kukosa kuyapata, lakini ni kinga ambayo amepata ya kumsaidia. Na ndivyo ilivyo katika dhambi. Si kwamba kila wakati ambapo umetenda dhambi ni lazima upagawe. Unaweza kutenda na ukawa haujapagawa na haya maroho, lakini nataka nikwambie, sisi ni watu ambao wako vitani. Tumesema tuko hapo in the front line, na mtu ambaye hapo in the front line, chances are anaweza kuwa victim, anaweza kupigwa risasi. Naweza kupigwa risasi kwa sababu gani? Uko vitani na uko mstari wa kwanza, kwa vitani na huko mstari wa kwanza. Kwa hivyo kuna dhambi ambazo ukizoeza maisha yako unawaita, una attract. Kwa sababu gani? Kwa sababu umefungua mlango wa dhambi katika maisha yako, na hizo milango za dhambi zikifunguka zinaleta shida katika maisha yetu, kwa sababu tunampatia adui nafasi ya kuweza kupenya na kuingia katika milango hiyo ya dhambi ambayo tunafungua. Ni kama tumehusika na mambo ya ukora. Kuna mambo ya ukora, criminal activity. Ikiwa wewe umeanza kuwa na dhambi ya wizi, wewe uko tayari candidate ya kupagawa na maroho ya giza ambayo yatakuja kuinfluence uwe mwizi zaidi, ama ukufie huko kwa wizi, ukufie huko, na akikupagaa yanaweza kuingia kwa direction yoyote katika maisha yako na kuweza kuleta madhara zaidi. Ukiwa wewe ni mtu ambaye unadili na madawa, mambo ya madawa, hiyo ni mambo ya criminal activity. Unakunywa madawa ya kulevya, unakunywa madawa ya aina fulani. Kuna watu ambao wanapenda kunywa madawa, yaani ukiona tu dawa unataka kumeza, ukiona na wewe hata si mgonjwa, lakini kwa sababu umeona hapana extra hapo mezani, yaani ni kama sasa mwili unaanza kuuma na huko unauma, unataka ukunywe kadawa. Uko na hiyo shida ya madawa, na pia unalewa madawa ya kulevya, unakula madawa ya kulevya, yaani uko involved na drugs, uko involved na drugs, wewe unakuwa unafungua mlango ambao adui atapata tu nafasi na kuweza kuingia. Ile ingine ni ulevi. Ulevi hiyo ni tunadili na mambo ambao yako kwa klasi ya criminal activity, yaani abuse. Unakuwa wewe ni mlevi. Nasikia wengine tunasema walevi wa kupindukia, yaani kitu ya kwanza akiamka ni ulevi, akilala ni hawezi kukaa bila kulewa. Unakuwa wewe umefungua ama utafungua tu mlango wa adui apate nafasi katika maisha yako kupitia kwa ulevi. Hakuna mlevi akiingia, hakuna mlevi mstaarabu. Acha nikwambie ya kwamba hakuna mlevi ni mlevi. Saa ingine atafanya kitu ushangae, huyu ona hatujui, hatujamuona akifika kiwango hicho. Ni nini ambayo imefanyika? Ako na influenza ndani yake, na huyo influenza anaweza kumpeleka akaiba, anaweza kuiba na ako na pesa akaiba, ama akatoroka bila kulipa pombe ya watu, akatoroka, akakimbia, na ako na pesa ya kulipa kwa sababu ako na influenza ndani yake. Influenza akiingia, Anaweza kukutumia pia ukawa msherati huko kwa ulevi, ukawa mtu ambaye ni wa vita wa kila aina. Hata akikukamata kwa njia ya ulevi, anakutumia vile ambavyo anaweza na anataka kukutumia. Njia nyingine ambayo anapata nafasi ni njia ya abortion, kutoa mimba. Wasichana wanatoa mimba. Hiyo ni njia ambayo shetani anapata nafasi, ni mlango ambao unafunguka wa adui kuingia katika maisha yako, na akiingia anakuwa na uwezo na nafasi ya kufanya lolote. Kwa sababu gani? Kwa sababu ako ndani ya maisha yako. Jambo la tano ni mambo ya uasherati. Kila wakati ambapo unakuwa involved na mambo ya uasherati, ujue tu ya kwamba umekaribisha adui katika maisha yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu maroho ya usherati yanakaa kwa watu, yanakaa ndani ya watu na yanasambazwa kupitia kwa watu. Huyo ambaye unalala naye amepagawa, ndio sababu hata pengine amekutafuta. Kuna maroho zinakaa ndani yake, na ukifanya tu utafanya kwamba wewe unafungua mlango na utaleta shida katika maisha yako. Jambo lingine nataka nizungumzie ya sita, na pengine nataka nizungumze ya kwamba ni jambo la maneno, physical abuse na physical, any physical abuse na even verbal abuse, yani kutukanana. Kuna watu wanapenda kutukanana sana, na usiwahi kubali mtu akutukane. Akikutukana anaachilia maroho in the spiritual realm, na katika ile kutukana na kufungua maneno na kuachilia maneno, pia na yeye anafungua mlango, anafungua mlango ambao una maadui wanaweza kuingia, na anaachilia maadui kama ako naye ndani yake, anaachilia kwa yule ambaye anamtukana maneno. Naita mtu maneno ya kila aina, unatuma, unamuita dogi, wewe jibwa, wewe sijui nini, unaachilia hiyo roho ya jibwa ndani ya maisha yake. Na wazazi wengine hata wanatukana watoto, unakuta anatukana mtoto, namtukana mtoto, na wakati ambapo unamtukana mtoto atakuja kuwa kile ambacho uliweka ndani ya maisha yake, kwa sababu mzazi ako na mamlaka mingi ya kiroho juu ya mtoto, na kile ambacho anatamkia mtoto kinakuja kukua. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni mzazi na alitamka. Mzazi akilaani mtoto analaaniwa, mzazi akibariki mtoto anabarikiwa, mzazi akizungumza lolote kwa mtoto, mtoto anakuja kuwa kile ambacho mzazi alifanya ama alitamka, na kinaweza kuombewa muda mrefu sana kusiweze kupatikana mabadiliko mpaka siku ile Roho Mtakatifu ataelekeza na kuonyesha kile ambacho kilitendeka. Na mtoto anaweza kuishi tu akiteseka na akiteseka siku zote. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu kuna kitu kilitoka kwa mzazi, kuna kitu kilitoka kwa mzazi, na kikiwa verbal ama kikiwa physical, akapigana, kuchapa watoto. Wazazi wanapenda kuchapa watoto. Umekasirishwa na mume wako, vita unapeleka kwa mtoto. Umekasirishwa pale mtaani, unakuja nyumbani umefura, ama kazini umefura hapo nyumbani, kosa kidogo tu unamimina nguvu zako kwa mtoto, nachapa mtoto, unaachilia ile roho ambayo umeitoa kule juu ya mtoto physically, unaachilia hiyo roho, na hiyo roho itakuja kusumbua huyo mtoto wako, kwa sababu ulimconnect na roho mbaya, ulimconnect na roho ya giza. Nilikuwa ninasoma mahali vile kijana mmoja alisumbua sana, akasumbua mzazi wake kwa muda mrefu, akawa ni mtoto wa shida mpaka amekuwa mtu mzima akiwa ni wa shida. Na shida ilianzia wapi? Shida ilianzia hao watoto unaona naomba na wao hapa, nacheza na wao, wengine wanakuja hapa mbele, wanakuja hata sijui yule anapenda kuja hapa ako wapi, wanakuja hapa. Mzazi akawa mtoto anasumbua na hataki kumuondoa. Yaani unajua wazazi wanakuja, naona Anaachilia tu watoto. Na siku hiyo mtumishi wa Mungu akiendelea akasema huyu mtoto aondolewe na mzazi wake hapo. Mzazi akatoka kule amekasirika, akaja akachukua mtoto akatoka naye amekasirika na akaenda na mtoto, na hakurudi tena kwenye kanisa, akaenda hata kwa kanisa ingine, akahama kanisa kwa sababu ameambiwa tu huyu mtoto aondolewe, anasumbua hivyo tu hivyo tu. Na kwa sababu ya ile hasira, Mungu akawa ako hapo, Mungu ako katika kila kusanyiko, akaona moyo wa yule mama na kile aliamua juu ya mtoto, na mtoto akapagawa na nguvu za giza. Yule mtoto akasumbua miaka mingi miaka mingi, mpaka anaenda kutafuta hata waombezi, naenda kwa waganga, kuna msaada. Na siku moja Roho wa Mungu akafunua shida ya yule mtoto, akasema, kumbuka ile siku kanisa fulani uliambiwa uchukue mtoto na ukakasirika na ukakasi na ukanena mambo mabaya juu ya mtumishi wa Mungu na ukaondoka. Hiyo sasa ni mlango ulifungua, nguvu za giza zikaingia mtoto na zikaanza kumsumbua. Nataka nikwambie ya kwamba mzazi anastahili kuwa very careful na watoto wake. Kile unawaongelesha, kile unawavisha, hata mavazi yale unavisha mtoto, yaani mtoto wa kiume unamvisha nguo ya msichana. Hadi siku hizi unaitwa sijui ni cross sex ama ni inaitwa ni unisex ama ni nini? Hapana, hiyo ni mbinu za shetani. Ukimvalisha mtoto wa kiume nguo za kivulana, unatafuta mtoto apagawe. Kwa sababu gani? Kuna kiroho ambao unaachilia katika maisha yake. Physical abuse, physical kuchapa mtoto, unaachilia roho ndani ya maisha yake. Roho ya vita ikaingia, roho ya vita ikaingia, ikapagawa mtoto. Na wewe hata kama ulikuwa hujapagawa, unaingizwa na roho ya violence katika maisha yako. Kwa hivyo kuchapa watoto sio hivyo, sio hivyo. Wakati ambapo watu walipewa punishment, maandiko inasema ya kwamba tukispare the rod tuna spoil the child, lakini sio hivyo. Mtoto ambaye unastahili, kuna njia za kuadhibu mtoto. Kama unataka physical punishment, kuna njia ya kumchapa. Fundishwa na mke wangu, anajua kuchapa watoto. Wakati tulichapa watoto tukiwa wadogo, wakiwa wadogo, tuko pamoja mpaka umketishe chini aelewe. Haleluya, aelewe. Ama mfundishe na mtiso, si sawa? Na ajihesabie viboko na achape na aache, si sawa? Hiyo ndio njia ya kupanish mtoto, sio ati umekasirika, njoo hapa, njoo hapa, unamkimbiza. Saa ingine mnaangushana kwa korido hapo mkifukuzana, alafu ni kama unataka kumuuma na meno, umekasirika kabisa. Hiyo shaachilia mapepo. Mapepo hata kama alikuwa hayako, yanakuja anasema hapa kuna chakula, chakula cha vita. Nakuja wanajaa mtoto, wanajaa mama, wanajaa mzee, nakaa hapo nyumbani, anaanza sasa operation zao wakiwa hapo ndani. Haleluya. Kwa hivyo avoid kabisa physical abuse, avoid anything that has got physical abuse in it. Ama uone mwizi kule anapigwa, unakimbia hapo, unasema hao wezi nao wametusumbua sana, unachukua jiwe unagonga. Hey, si utatoka hapo ukiwa umebeba. Kumbuka you are in the front line. Si ni sawa? Uko vitani. Wengine wanaweza kutoka hapo and start cut, lakini wewe unawindwa usiku na mchana. Stay away. Stay away na any physical abuse. Stay away kwa mambo ambayo yanaweza kuinfluence criminal activity in your life. Kaa mbali na mambo ya madawa, any drugs, anything, hata hizi za madukani. Kila wakati ni huyo chemist nyumbani umeweka kakakona, kuna kakona kako hapo, kako na masira, kako na dawa za kila aina. Kwa nini? Kwani wewe kwa nini unataka magonjwa yakuje kwa nyumba yako? Kwa nini unataka uwe na madawa nyumbani? Kuna certain fear ambayo inatawala maisha yako, ya kwamba mtoto akigonjeka usiku, mtoto akifanya hivi, ama mimi nikigonjeka nitafanya nini? Unaweka stoko hapo ya madawa ya kila aina.
Hiyo ni uongo wa shetani, hiyo ni abuse, hiyo ni unapatia, unaitana kule nje wakuje. Kwa sababu gani? Wewe unatafuta ugonjwa katika nyumba yako. Lazima tukawe chonjo. Saa ingine pia ni vizuri kuwa na elimu. Maandiko inasema watu wanaangamia kwa sababu ya kukosa elimu, kukosa maarifa. Hapo Hosea 4:6 ni lazima ukaelewa ya kwamba madawa sio suluhisho, yanaweza kuondoa pain, lakini Mungu mwenyewe ndiye anaponya. Na madawa ukisoma source yake ile ambao mahali imetoka famasia, mambo ya pharmacy, utaweza kushangaa sana. Hata unaweza kuchukia madawa ukasema utakuwa unajitibu na maji na chumvi na utapona. Haleluya! Kwa sababu gani? Source yake si mzuri sana. Tulikuwa tunafundishwa hapa na Mtiso. Haleluya, haleluya. Kwa hivyo madawa si ya kukimbilia, mahospitali pia si ya kukimbilia. Haleluya. Asisemi usiende hospitali, lakini jiomba, ukienda omba. Vizuri kuomba. Haleluya. Omba, ukienda omba, ukiwa huko omba. Kikanyanga tu huko kuna yale wale watawala wanatawala mahospitali, wanatawala mahospitali, watawala wa giza, mahali wafu wanapatikana, mahali ambapo kila kitu kiko hapo, ni mahali ambapo pako na shida nyingi za kiroho. Haleluya. Kwa siwe mtu wa kukimbia kimbia mahospitalini, ni huyo Kenyatta, ni huyo si wapi, ni huyo si wapi, na ni vitu ambavyo pengine unaweza kudeal nazo in another way. Haleluya. Kwa hivyo ni vizuri kuwa mwangalifu kwa sababu ya kwamba ni vitu ambavyo vina attract maisha yetu, spiritual powers of darkness zinapata nafasi katika maisha yetu na zinaleta shida. Haleluya. Zinaleta shida katika maisha yetu. Kwa hivyo ni vizuri kuwa waangalifu, usiwe na involvement yoyote ya criminal activity, usiwe na involvement yoyote ya drugs. Tunajua wengi wetu hatukunywi pombe, na usiwe na chochote ambacho kita influence maisha yako kufanya mambo ya giza, ya kimwili, ya giza ambayo shetani anaweza kutumia. Pengine ukawa involved na mambo ya adultery ama mambo ya abortion, na pia kuwe chonjo, usiwe watu ambao tunakuwa involved na mambo ya violence. Vita vyetu si nyama na damu. Haleluya. Watoto wetu au watoto wangu wako hapa, watoto wangu nimelea mimi, sijakuwa mtu wa kuchapa watoto. Nichape mtoto kama huyu rafiki yangu huyu, sasa sitakuwa na kama mzee wa namna gani? Haleluya. Watoto kazuri kama haka, baba usikachape, si sawa? Leta shirika lete tukawekelee mkono, ni sawa? Si lazima, yaani punishment ziko aina nyingi. Si lazima uchape mtoto, si lazima. Kama hujui, si lazima. Mimi nimeongea na hao wakiwa wadogo, nawaambia sasa, si unaona hiyo umefanya, kama hujui ni mbaya, sirudie. Sirudie, si vizuri. Haleluya. Na hivyo hivyo wamekuwa sasa wanajiamulia. Nakuwa kiboko niweka chini kitambo, kitambo, kitambo. Haleluya. Hata wengine wakumbuke nikiwachapa. Nakumbuka mtoto wa kwanza nilikuwa nataka kuchapa the noise, na nikaona ile terror ambao vile amekuwa terrified katika macho yake. Amevaa kasichana kadogo, kasichana kadogo kama kina Gift. Na nikaweka kiboko chini. Tangu siku hiyo kuna mtoto nimeshachapa. Haleluya. Haleluya. Na nimelea wamekuwa, kwani si lazima kiboko. There are so many ways ya kufundisha mtoto njia ambayo anastahili kupitia. Haleluya. Haleluya. Wengine wanachapiwa vitu hata hawajui. Kimuuliza umechapiwa nini hajui. Hiyo sio ile ambayo inaitwa, hiyo sio kulea, hiyo ni kutesa. Unatesa tu mtoto. Namtesa na anakuwa na hiyo bitterness, anakuwa nayo. Hawatasahau. Mimi nilichapa na mamangu nikiwa katoto kadogo, sijui nilikuwa nani kama nani. Nilikuwa katoto kadogo kabisa, katoto kadogo, kijana kadogo kama nani, kama ile ni nani? Oh, vitoto vidogo tu, nimekunywa maziwa. Hey, ile vita nilichapa sitasahau, hata zile viboko vilitumika kunichapa sijavisahau.
Nikachapwa, kachapwa sawa sawa. Tangu siku hiyo maziwa hata ya minino sikunywi. Tuko pamoja? Nikachapwa ile, yani sijasahau hiyo punishment yenyewe, sijasahau kabisa. Nilikuwa napenda kama kuna kamaziwa kalikuwa na preservative hii ambayo tunaita long life. Nilikuwa na kamkebe kalikuwa kananunuliwa kako na maziwa yenyewe. Kwa nakajua Daudi nakajua. Lakini nika wakati huo na maziwa ilikuwa tamu, kalikokolewa tu hivi, yaani kamiminwa kidogo kwa chai ile inabaki, ilikuwa nakimbizana nao kabisa. Haleluya. Naenda navuta hivi mpaka nasikia anafunga macho, na inajulikana tu, manake kama haiko na yule anakunywa anajulikana. Ile michapo ya mwisho mpaka leo sijasahau, sijasahau. Tuko pamoja. Nilikuwa kijana kama huyu huyu huyu, sijawahi sahau, nikamatwa sawa sawa. Amen. Haleluya. Kwa hivyo usione unachapa mtoto unafikiria ati atasahau kesho, ati ilikuwa ni mtoto, atakumbuka. Kwa saa ingine unakuta mtoto ako mbali na mzazi, ako mbali. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mambo kama haya. Na kuna hizo ambazo zinaachiliwa katika maisha yake through physical na verbal abuse. Kwa hivyo tu avoid hiyo. Ni kitu ambacho shetani anatumia sana. Unaweza kuwa wewe hauna criminal activities zingine, lakini ni mzazi mkali, napenda kuchapa watoto, kupunish watoto wako, unapenda kupunish hata katika relationship zile zingine hapo nyumbani, relationship yoyote ambayo ni negative, sio ile ya kiungu katika maisha yako, huwa ni mlango ambao shetani anatumia. Kwa sababu gani? Kwa sababu mapepo kazi yake na shetani ni kupinga kile ambacho Mungu ameweka kwa ajili ya mwanadamu. Anapinga amani usiwe nayo, anapinga afya njema usiwe nayo, anapinga ufanisi wako usiendelee, anapinga kila kitu ambacho Mungu ametamka juu ya maisha yako. Hiyo ndio vita ambavyo anaendesha katika maisha yetu. Haleluya. Na siri ni kufunga milango. Ikiwa hautakuwa involved kwa mambo ya criminal activities, hiyo ni mlango tayari umefunga. Haleluya. Ndio atakuwa anakuja anachungulia, mlevi, haha, ni msherati, haha, anapigana vita, haha, anapenya kwa njia hiyo, anakosa kabisa, anakosa, anakuta hakuna njia ambayo anaweza kuingia kwa sababu umefunga mlango wa criminal activities. Kuna milango mingine 6 kwa 12 ambao nitazungumzia tunapoendelea, lakini leo tu ujue hizo mambo ya criminal na ujue kwamba shetani haingii kama hajapewa nafasi. Kuna rafiki yetu mmoja alitueleza akasema kwamba yeye alikuja kutuuliza swali, akatuuliza kweli mtu ameokoka anaweza kujawa na mapepo? Na tukamwambia ndio. Kwanza mapepo yanapenda watu wameokoka, wanapenda sana, ndio wanawindwa, maanake ndio in the front line ya battle, kama vile nimeeleza front line na battle. Hii vita vya Ukraine na Russia, wale ambao wako kwa ile hiti ya vita ni wale wanajeshi, wale wengine wako huko kando, hata saa ingine hata hawaelewi kama kuna vita inaendelea, pengine mpaka bomu ije anguke hapo karibu na wao, lakini wale wako mstari wa mbele ndio wanaelewa vita vile vinaendelea. Wewe uko mlango wa mbele, uko vitani hapo mbele. Amen. Na kwa sababu uko mlango wa mbele unawindwa, makosa kidogo tu, kidogo tu, anapata nafasi anaingia. Na alikuwa anauliza kwa sababu gani? Kwa sababu alienda mahali kwa ibada kama hizi tunakuwa nazo hapa, na akatolewa mapepo mengi sana, akashangaa, akatolewa mapepo mengi, akashangaa. Na hapo sawa, ni mtumishi wa Mungu na amejawa na mapepo yameingia. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna milango ambayo pengine alifungua bila kujua, akafungua na adui akapata nafasi akapenya. Shetani hawezi kukupagawa, hawezi kuingia katika maisha yako ikiwa haujampatia nafasi ya Kuingia. Tuko pamoja mpaka ufungue mlango ndio apenye aingie. Na ukifungua sasa, si wewe umefungua, huwezi kusema Mungu, kwa nini haukunilinda? Mungu tayari ameweka ulinzi juu ya maisha yako, around you. Lakini sasa ukikata kasehemu na kata kasehemu kengine, unafungua kengine, si adui anaingia tu, anaingia. Kama wale wana wa Israeli na watu wa kale walikuwa wanajenga ukuta unazunguka miji yao, adui asipate nafasi ya kuingia, na wanaweka hata maaskari wanakaa kule juu ya ukuta. Lakini sasa ukuta huko Mungu ameweka, lakini wewe mwenyewe umeenda ukatoboa mlango, adui atapitia tu hapo, ataingia na mji utakuwa na shida. Haleluya! Kwa hivyo nataka niseme nini? Kwamba sisi ambao ni watu wa Mungu, tunaitwa kwa jina la Mungu, tunaitwa watoto wa Mungu, ni lazima tukaepukane na mambo yale ambao yanaweza kusababisha shetani akapata nafasi katika maisha yetu. Ukiangalia maandiko, kila kitu ambacho kimekatazwa katika maandiko kiko na sababu, kiko na sababu. Mungu anajua, akikwambia usiibe, anajua tu ukiiba utampatia nafasi shetani katika maisha yako. Akisema usiwe na usherati, anajua tu ukifanya usherati adui atakuja ingie na hatakuwa hana nguvu za kukupigania. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe mwenyewe ndio umefungua mlango na kukaribisha adui katika maisha yako. Haleluya! Kwa hivyo Mungu si kwamba ati yani anataka yani usishiriki mambo fulani kwa sababu tu ya kutaka. Anajua kuna kile ambacho utasababisha kitendeke katika maisha yako. Amen. Tuko pamoja. Tunajifundisha juu ya kukinga ama kufunga milango ya adui isipate nafasi katika maisha yetu. Tuko pamoja. Ikiwa umekuwa involved na mambo kama haya na haujapagawa, jua tu utapagawa, kwa sababu ni mlango ulio wazi. Si ni sawa? Ukilala unaweza kulala nyumba yako hujafunga, ukasahau. Kama kule kwetu saa ingine unaweza kukuta mlango haujafunga, ulishikwa na usingizi ukainuka ukaenda. Asubuhi unakuta mlango hukufunga, na hakuna adui alikuja, hakuna. Lakini wewe fungua tu hivyo, endelea na kuacha wazi, utaona siku moja hautajua, utakuta mtu anakuamsha. Haleluya, tuko pamoja, kwa sababu umeacha mlango wazi. Naweza kufanya kitu na ukakosa kupagawa, lakini utapagawa tu. Kwa sababu gani? Kwa sababu umefungua mlango katika maisha yako. Amen. Kwa hivyo nimesema nitafanya hiyo kama introduction. Na pia tumecover hiyo point moja. Bwana akituwezesha next time tutacover a few others na tutacover zote 13, na naamini ya kwamba kila unajua makes all the difference. Tuko pamoja? Makes all the difference. Utajua tu ukishikana na huyu, ukitembea kwa hii njia, ukikunywa hii kitu, ukiingiliana na